Mchuano mzuri sana huu. Angalia, tuendelee mbele. Mashindano ya vigari ya Autocross yalifanyika weekend huku washiriki wakituzwa baada ya kivumbi hicho cha weekend. Tuendelee mbele. Naam, kulikuwa na upinzani katika mashindano hayo na wadau sasa wanasema baada ya kuandaa mashindano hayo wanaomba angalau washikadau wengine wajitokeze kutoa msukumo kwa washiriki, kutoa ufadhili kuhakikisha kwamba mashindano haya ya Autocross yazidi kunoga, yazidi kutia fora hapa nchini. Tuwasikize, tuone kwanza picha hizo wakikabidhiwa zawadi zao, alafu tusikie kauli mbili tatu. Wanazungumziaje upinzani na pia mashindano ya wikendi?
Oh yeah, there you go for the Autocross and the Autocross Plus Championship. Now that's what we're talking about. And of course, guiding Gideon Kimani to the Autocross Plus category fourth place finish. Yes, thank you so much and well done for completing that run.
Any activity that has to do with the youth is the future of the activity. What you saw today is the future of motorsport as we know it in Kenya. This is what we saw. You're seeing guys who are as young as 8, 8, 12, 14, 17, and all the way up. And then you get to see guys like Ian Duncan. You get to see the drivers who have been in the picture all these years, kings of motorsport, coaching, training, supporting the youth. And that is the reason why we know motorsport in Kenya will always be alive. Send a message out on your WhatsApp groups. Send a message out, call people out, go to school, tell them you have an activity. We want to double, triple, quadruple the number of guys who are coming to watch. Because once we have that, then this sport continues to grow.
Naam, kwingineko ni